Siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Maelezo haya yanashabihiana na aliyekuwa mhadhiri wa chuo cha Paradise Business Godfrey Mwakitalima ambaye ameshindwa kupangua kifungo cha miaka 20 jela alichohukumiwa kutokana na kosa la kuomba rushwa ya ngono. Julai 23, 2018, mhadhiri huyo alikamatwa red handed, yaani alikamatwa eneo la tukio ndani ya chumba cha nyumba ya kulala wageni ya Ilembula iliyopo eneo la Chanji wilaya ya Sumbawanga alipokwenda kufanya mapenzi na mwanafunzi wake huyo. Hakufahamu kuwa mwanafunzi huyo ametoa malalamiko yake katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU iliyoandaa mtego na kumnasa mhadhiri huyo akiwa kitandani. TAKUKURU ikamburuza mahakamani ikidai kuwa Julai 23, 2018 mhadhiri huyo akiwa na mamlaka ya uhadhiri katika chuo hicho aliomba rushwa ngono kwa mwanafunzi wake kama sharti la kumpa alama za juu katika somo la ujasiriamali. Baada ya kusikilizwa ushahidi wa jamhuri na utetezi wa mhadhiri huyo wa zamani wa Paradise Business College kuwa mwanafunzi huyo alikuwa mpenzi wake wa muda mrefu, mahakama ilimhukumu kifungo cha miaka 20.